Huda Online TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Islam pamoja na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, kwa mara nyingine tena nakukaribisheni ndugu yenu akhukum Ibrahim Juma katika vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo lengo lake ni kule kukumbushana sambamba na kufundishana masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah jalla jalalu kutujalia kuwa na neema hii ya Uislamu, kadhalika neema ya uhai. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia neema ya afya kwa kila mmoja namna ambavyo amemjalia kwa kudra zake. Watukufu Islam, sote tunafahamu ya kwamba tumetoka katika mwaka 1446 Hijiria na tumeingia katika mwaka 1447 Hijiria. Hii ndiyo kalenda ya Uislamu, kalenda ambayo ina historia yake na ni jambo la kukuzwa na kutukuzwa na Waislamu, kwa sababu kunako historia ya Uislamu kuna mengi ambayo yalifanyika na pengine laiti kama hayakufanyika mimi na wewe tusingekuwa Waislamu. Lakini kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala alifanyika hayo kwa juhudi za waliopita, kujitolea kwao, kujitoa, kusacrifice kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo kalenda ya Uislamu inatufunza sisi historia ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu Islam, kalenda hii ilianza wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu mwaka wa 17 Hijria, pale alipoanza kupokea barua kutoka Roma, kutoka Furs, kutoka Syria, zikiwa na tarehe tofauti. Pameandikwa Safar, haijulikani ayi Safar. Imekuja Rabi, haijulikani ayi Rabi, Rabi ula au Rabi thani. Ikawa ni shida ya hizi tarehe. Kwa hiyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu akawakusanya wale watu ambao wana hekima na busara wakati wa utawala wake, akaweka mashwera, tufanyeje katika hili? Lazima na sisi Waislamu tuwe na kalenda yetu ambayo inatuongoza. Miongoni mwao akatoa rai ya kwamba tutafute njia ya kuipata kalenda hii. Rai hiyo ambayo ilikubaliwa na watu wakaanza kuangalia ni wapi waanzie katika tarehe ya Uislamu. Watukufu wa Uislamu, alhasu ni kwamba walitafakari baadhi ya mazingira yaliyotokea, mojawapo ni kuzaliwa kwa Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa rai ya mmoja kati yao kwamba hii ndio itumike, ya kwamba iwe ndiyo mwanzo wa tarehe ya Kiislamu. Lakini ikaonekana kuna ikhtilafu ambayo ni mu'tabar katika mazazi ya Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao wanasema qila wa qila, kuna maelezo tofauti tofauti. Lakini pia rai mwingine ilikuwa ni kwamba tuanzie pale alipokufa Nabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rai hiyo haikupita kwa sababu viongozi walisema itakuwa sisi kila mwaka tunajikumbushia huzuni, na Muislamu hatakiwi adumu katika huzuni. Lakini pia yupo mwenye kutoa rai ya kwamba, ambaye alitoa kwa wakati huo akasema tuanzie pale paliposhuka aya za mwanzo katika Qur'ani al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Rai yake huyu alitaka yeye tuanzie hapa, akaambiwa hapana, bali muttafaq alaihim, makubaliano yao ilikuwa ni kuanzia pale alipohama Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, na hapo ndiyo tarehe ikaanza, na tokea tarehe hiyo mpaka leo ni mwaka 1447 Hijria. Watukufu wa Islam, kuna mengi yaliyotokea baada ya kuanza kwa tarehe hiyo, lakini yapo yaliyotokea mengi zaidi kabla ya tarehe hiyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tumeandaa ziara maalum kama Huda Online TV. Ziara hiyo ambayo itakuwa tunapita katika masajidi mbalimbali kufikisha, kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa kalenda ya Kiislamu, lakini pia kuyazungumzia yale ambayo yalijiri baada ya kalenda hiyo, lakini hatutoyasahau yale ambayo yalitokea kabla ya hiyo kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, tutaanzia katika mji wa Chake Chake kama ilivyo ndio mji mkubwa kwa huku Pemba, na ukiendelea kufuatilia Huda Online TV utapata namna hali ambavyo itakuwa, lakini naomba nikudokeze tu katika jambo hili ambalo ni la khairat, jambo kubwa, jambo la aina yake ambalo hatakiwi Muislamu kutoka msikitini pasi na kusikiliza historia ya Uislamu, kwa sababu ndiyo historia yake yeye mwenyewe, lakini pia ajue yale yaliyojiri na apate kuuthamini Uislamu, kwani Waswahili wanamsema, wanasema asiyekufahamu hawezi kukuthamini. Kwa hiyo sisi tutakaa kusikiliza mashekhe wetu ambao tutakuwa nao, ala rasihim fadilatu Sheikh Juma Muhammad Idi hafidhahullahu taala, ndiye ambaye ataongoza ziara hiyo, na mimi mwenyewe nitakuwepo. Lakini pia matarajio yetu ni kwamba tutakuwa sambamba na uongozi wa Huda Online TV. Kwa kukudokeza tu, jambo hili litaanzia siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 7 2025 katika miladia, na tutaanzia katika masjid au msikiti wa Miembeni Chake Chake Pemba, na itakuwa ni baada ya swala dhuhur, na mada ambayo itakadimishwa hapo ni umuhimu wa kalenda ya Kiislamu pamoja na historia ya Uislamu. Lakini siku itakayofuata ambayo siku hii ni tarehe 10 mwezi wa 7 katika mwezi huu ambao tunao, tutashuka kidogo katika msikiti Masjidi Huda almaarufu kama Masjidi Bohora. Tutakuwepo pale katika wakati wa adhuhuri, nako mada itaendelea ni hiyo hiyo. Kadhalika siku inayofuata tutakuwa katika msikiti wa Mgogoni Chake Chake Pemba, na hii itakuwa ni baada salatul maghrib. Mada itakuwa kwa nini tumekuwa Waislamu. Kwa hiyo watukufu Islam, mada hizo zitakadimishwa na yeye shekhe wetu ambaye ni mudiru wa msafara huo, Sheikh Juma Muhammad Eid hafidhahullahu taala. Tunawaomba Waislamu kubakia ndani ya msikiti, na yule ambaye anasikia taarifa hii asogelee katika wakati huo na tarehe hiyo, tushirikiane katika jambo hili la Allah. Wabillahi tawfiq, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.